Kwa rais tunauchukua, tunaweka, wabunge tunachukua, tunaweka, kwa madiwani tunachukua, tunaweka, wapinzani tunawakanyaga leo. CCM tunakanyaga, kanyaga, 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 wapinzani tuwakanyage, kanyaga, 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 Mheshimiwa Luhaga Hagaga, Bahagage baba.
Nikamwambia na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, huyu waziri wa maliasili na utalii akija bungeni hata katisha bungeni, bajeti yake haiwezi kupita. Na ndio maana ule mwaka wa 2024, mwaka jana, kabla ya bajeti ya maliasili na utalii haijasoma bungeni, sisi wilaya ya Meatu tulikuwa tunadai jumla ya shilingi milioni 104. Walikuja kuzilipa zote milioni 104. Maana yangu ni nini? Wananchi wote waliokuwa na madai ya kuanzia mwaka 2004 na kurudi wote walilipwa mwaka jana. Sasa tunayo madai mengine ambayo ni mapya ambayo tunayafuatilia tuhakikishe na wenyewe wananchi hao wamelipwa. Kama hiyo haitoshi, viwango vya kifuta machozi na kifuta jasho na vyenyewe vilikuwa vidogo. Mtu akiuawa kifuta jasho, kifuta machozi ilikuwa ni shilingi milioni 1. Aliyejeruhiwa 500,000 na ng'ombe na vitu vingine. Hivi viwango vyote tumevipandisha karibia ya mara mbili. Tunajua hakuna malipo ya mtu akifa. Mtu akipoteza maisha hakuna malipo. Lakini walau hata basi gharama zile zitoshe toshe, zisaidie saidie hata wale watoto walioachwa, walau iwasaidie saidie. Ndio sasa wakapandisha mara mbili kutoka milioni 1 mpaka milioni 2 kwa mtu ambaye ameuawa na tembo. Kutoka 500,000 kwa mtu aliyejeruhiwa akawa kilema, walau ikawa milioni 1. Kwa hiyo mtaweza kuona kwamba kila mahala vijana wenu tumesimamia, kila mahala tumesimamia, kila mahala tumesimamia. Viwango vimepanda, lakini na watu kulipo fidia na kwenyewe tumesimamia viwango na vyenyewe vimepanda. Kulipwa na kwenyewe wamelipwa. Kudhibiti tembo, mnaona vituo hivi. Kesho tarehe 17 mwezi huu, tarehe 17 mwezi huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakuja. Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwepo hapa Mwanuzi. Mjitahidi mtakaopata nafasi mwende. Anakuja kukagua kwamba akina Mpina hawa wanatekeleza kweli niliyowatuma, hizo hela nilizowapa wameenda kuzisimamia. Tutapeleka rufaa pia kwamba Mheshimiwa Rais, pamoja na kujenga vituo vya kupambana na tembo, bado tatizo la tembo ni kubwa, tusaidie tupambane na hili tatizo ili tuweze kulimaliza. Jambo lingine ni jambo la pamba. Swala la pamba hapa inazungumzwa, tunazungumza kuporomoka kwa bei ya pamba. Mimi nakubaliana na nyinyi, bei ya pamba imeporomoka. Tulipandisha bei ya pamba mpaka 2200, baadaye ikashuka ikawa 1360, tukaipandisha tena mpaka 1700, leo tena imeshuka mpaka 1150. Maarifa hayo hayo yaliyotusaidia kuipandisha bei ya pamba mpaka ikafika 2200 ni hayo hayo tutakayoyatumia kuipandisha leo, kuitoa hapa ilipo na kuipandisha bei ya pamba ili wananchi waweze kunufaika. Mgabanya oye! Swala la mnunuzi mmoja, swala la mnunuzi mmoja. Ukishakuwa na mnunuzi mmoja, ni kweli ushindani hamna na bei haiwezi kupanda. Lakini akikosa fedha tu hamna fedha manake, si ndio? Yaani kituo kwa sababu hakuna mnunuzi, ushazoea. Kama leo hapo Fresho hana pesa, Gaki hana pesa. Kama Gaki hana pesa, basi si nani wale KCCL wana pesa na wanunuzi wengine. Sasa ukishakuwa na mnunuzi mmoja, kwanza washindani bei, lakini pili akikosa pesa Ndio mmekosa kabisa. Sasa hatuwezi kuruhusu haya. Pamoja na utaratibu huu ulioletwa wa mnunuzi mmoja, na mimi nakubaliana Mheshimiwa Diwani kwamba huu utaratibu hatukubali, huu utaratibu tutaendelea kurekebisha ili wapatikane wanunuzi wengi watakaoshindana. Mwamashimba kule hawana AMCOS. Mwamashimba hawana AMCOS. Wameniambia hapa. Tutapigania AMCOS Mwamashimba, tuimarishe AMCOS ya Mbugabanya, tuimarishe AMCOS ya Mbaragane. Haya mambo ya maendeleo haya mnayoyaona haya tuliyoyatangaza haya tumeyafanya, watu hawawezi kufurahia. Watu hawawezi kufurahia. Kwa hiyo tunapata maadui wa kila aina. Leo hii tukisema tumejenga shule, leo tukisema tumeleta fedha za maji, maana yake tumewadhibiti wezi wengi waliotaka kuzila hizo hela. Tunazileta hapa kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo mtakapoona tunapambana nao, wengine oh, Mpina mkorofi, Mpina anagombana na serikali, Mpina anagombana na chama, Mpina anagombana na nini, hayo mambo hayo. Hivi wewe leo hii mtu anaweza kagombana na serikali? Ukigombana na serikali maana yake umevunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitendo cha Mpina mpaka leo hajakamatwa wala kuwekwa ndani, maana yake hakuna katiba yoyote iliyovunjwa, hakuna sheria yoyote iliyovunjwa. Lakini unasema Mpina amegombana na CCM. Hivi CCM unaweza ukagombana nayo alafu wakakuacha tu? Si wangekuwa wamenifukuza? CCM inasimamiwa kwa katiba kwa katiba zake na kanuni zake. Ukiikosea utafukuzwa. Kitendo cha mpaka leo Mpina yupo na anaendelea kushauri vizuri serikali, maana yake ni kwamba anafanya vizuri. Na mimi wananchi wa kata hii ya Mbugabanya nataka niwaambie kwamba kati ya wabunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amevunja rekodi ya utendaji wa kazi ni mbunge wenu wa jimbo la Kisesa. Rekodi nyingi zimefanyika. Kwa hiyo hawa wanaozungumza maneno ya pale, maneno ya hivi, ni watu ambao wamekosa sera, wamekosa mipango. Mbugabanya oye! Mbugabanya oye! Wangapi ambao wanaendelea kuunga mkono maendeleo ya serikali hii? Wanyoshe mikono. Kwa hiyo leo tunataka tutume salamu. Tunataka tutume salamu hivi ya kwamba tutaendelea kupigania maendeleo yenu bila kumwogopa mtu yoyote. Tutaendelea kuhakikisha kwamba wananchi mnapata maendeleo bila kumwogopa mtu yoyote na bila kutishwa na mtu yoyote. Na katika jukumu la kupigania maendeleo haya hatutarudi nyuma. Hatutarudi wapi? Kwa hiyo pamoja na majungu yote yaliyopigwa, lakini maendeleo mmeyaona. Watu wengine walikuwa nadhani mara wanasema Mpina sijui kitu gani. Hivi nyinyi mnataka mbunge ambaye aende kuungana na watu wanaowaonea? Watu wakishusha bei ya pamba, mnataka mbunge akawaunge mkono? Watu wakiwauzia mbegu feki, mnataka mimi nikawaunge mkono? Watu wakiwauzia mbolea feki, mnataka nikawaunge mkono? Watu wakiwaibia dawa, unaenda kutibiwa unakuta dawa hakuna, mnataka nikawaunge mkono? Hao mimi ndio nilisema hao ndio maadui zangu ambao nilisema wale hatutakula nao sahani moja, ili mpaka tuhakikishe wananchi maendeleo yamepatikana. Bugabanya oye! Katika nyanja zote za usimamizi wa utekelezaji wa ilani, na mimi kama nilivyowaambia, walikuwa wanahangaika kunichonganisha kule na mheshimiwa kila leo wanamwambia hivi, lakini nataka nirudie tena kusema katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushauri wa mambo mbalimbali wa kijana wenu, kila jambo amekubaliana nalo. Na kama mnataka kuja kushuhudia hiyo tarehe 17 mwezi wa 6 wiki lijalo, na jana nadhani itakuwa ni Jumanne, muje muone mambo mbalimbali ya kitaifa ambayo tuliyoyapigania. Tumeokoa mabilioni ya fedha kuibiwa, matilioni kwa matilioni. Leo hapa diwani wenu anasema tumeleta utekelezaji wa ilani bilioni 3.3 kwenye kata hii. Sasa kata moja bilioni 3.3. Wewe fikiria kwa jimbo hili zima tumepeleka fedha kiasi gani? Ukiwa kiongozi wa mchezo mchezo, unadhani unaweza ukazileta hizi? Unaweza kuzileta hizi? Barabara hizi mnazopita mmezikuta sehemu yoyote? Barabara lile la kutoka Ngoboko mpaka Kisesa leo lina madaraja 16. Madaraja 16. Madaraja hayo yanaweza kujengwa kimzamzaa. Unaweza ukawa mbunge wa ovyo ovyo ukajenga hayo madaraja yote. Unaweza ukawa mbunge ambaye unagombana na serikali ukajenga hayo madaraja yote. Madaraja 16 kutoka Kisesa mpaka Ngoboko hakuna daraja hata moja ambalo halijajengwa. Madaraja 16. Madaraja mengine yamejengwa huko Mwagai, mengine yamejengwa huko wapi kule Mongobakema, mengine pale Waku. Kila sehemu madaraja yapo, mabarabara yapo. Mbugabanya oye! Maendeleo oye! Tarehe 27 mwezi wa saba, tarehe 27 mwezi wa 6, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litavunjwa, na likishavunjwa maanake viongozi hawa wote watakuja kwenye uchaguzi. Mmenihakikishia kula ya makada wa CCM. Mmenihakikishia kula ya makada wa CCM. Na mmethibitisha kazi nzuri iliyofanywa na CCM katika kata hii. Nendeni mkafanye hivyo. Kijana akifaulu mtihani ni kufanya nini? Kwa hiyo mnasema diwani wa kata hii afanye